Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya nne ya Pasaka, ambayo ni Jumapili ya mchungaji mwema na Jumapili ya kuombea miito mitakatifu ya upadre. Paulo wa Sita aliweka Jumapili ya nne ya Pasaka, ambayo ni Jumapili ya mchungaji mwema, iwe ni Jumapili ya kuombea miito mitakatifu ya upadre na utawa. Kwanza tuwapate watu wa kujiunga na upadre na utawa. Pili, tuwaombee wawe wachungaji wema. Hivyo katika Jumapili ya leo tuiombee miito mitakatifu, tuwaombee mapadre na watawa wawe wachungaji wema. Pia tujiombee sisi sote tuwe wachungaji wema kwa mfano wa Kristo. Kwa ubatizo tunaalikwa kuwa wachungaji wema. Na ujumbe wa Baba Mtakatifu kupitia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania siku ya leo unatuambia tumeitwa kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani. Hivyo tuombe neema ya kuitikia wito huu wa kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani katika familia zetu, jumuiya zetu, jamii zetu, nchi yetu na ulimwenguni kote kwa ujumla. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 8 hadi ya 12.
Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu aliwaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 2.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Yohane. Tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Yohane sura ya 10 aya ya 11 hadi ya 18. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndipo sasa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, Bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uweza wa kuutoa, ninao uweza wa kuutoa tena. Agizo hili nalilipokea kwa Baba yangu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza Petro anathibitisha kuwa Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Katika somo la kwanza Petro anatoa hotuba mbele ya baraza la makuhani baada ya kukamatwa kwa kazi njema alizozifanya, hasa kumponya kiwete. Petro anathibitisha kuwa kiwete huyo ameponywa kwa jina la Yesu waliyemsulubisha na kumuua, ambaye Mungu amemfufua. Hivyo tunaona Kristo ni mchungaji mwema, kabaki nasi kwa njia ya jina lake ambalo linatakasa na kuponya. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili Yesu mwenyewe anathibitisha kuwa yeye ni mchungaji mwema kwa kuzungumzia sifa za mchungaji mwema. Kabla ya kuja kwa Yesu kulikuwa na manabii, makuhani na wafalme waliofanya kazi za Mungu. Kati yao walikuwapo waliotimiza vyema majukumu yao waliopewa na Mungu ya kuwaongoza watu wa Mungu. Hao walikuwa wachungaji wema. Lakini pia walikuwapo wachungaji ambao si wema. Waliwanyanyasa na kuwatesa kondoo wa Mungu. Walitanguliza zaidi malipo kuliko upendo. Wakati wa hatari waliwaacha watu wa Mungu bila msaada. Ndiyo maana katika somo la Injili Yesu anajitambulisha kuwa yeye ni mchungaji mwema na anataja sifa za mchungaji mwema ambazo alikuwa nazo. Katika somo la pili Yohane anamdhihirisha Mungu kuwa mchungaji mwema aliyetupenda akamtuma mwana wake ambaye ametustahilisha sisi tuitwe watoto wake. Kwani tulipotenda dhambi tulipoteza hadhi ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Hivyo Yohane anasisitiza kwamba tunapaswa kuishi kama watoto wa Mungu, na tunapoishi kama watoto wa Mungu ulimwengu hautatutambua, ila Mungu atatutambua. Katika somo la kwanza Petro na wenzake baada ya ufufuko wa Yesu maisha yao yalibadilika, waliishi kweli kama watoto wa Mungu. Ulimwengu haukuwatambua. Ndiyo maana walikamata, wakateswa na kuuawa. Nasi tukiishi vyema Ukristo wetu, ulimwengu hautatutambua, ila Mungu atatutambua. Ndugu wapendwa, kupitia Jumapili ya leo ya mchungaji mwema na kuombea miito, tutatafakari mafundisho mawili. Kwanza, sifa za mchungaji mwema. Pili, changamoto za kuwa mchungaji mwema. Ndugu wapendwa, fundisho la kwanza tunaanza kuitafakari ni sifa za mchungaji mwema. Ili tuweze kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani katika familia zetu, jumuiya zetu, nchi yetu na ulimwenguni kote kwa ujumla, ni lazima tuwe wachungaji wema katika nafasi zetu, katika familia, kanisa na jamii. Zifuatazo ni sifa za mchungaji mwema kwa mfano wa Kristo mwenyewe. Kwanza, mchungaji mwema lazima aitwe na Mungu mwenyewe. Yesu ni mchungaji mwema kwa sababu alitumwa na Mungu mwenyewe kuja kutukomboa. Mtume Yohane katika somo la pili anasema, ni pendo la namna gani alilotupatia Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Kwa njia ya Kristo aliyetumwa na Baba, sisi tunaitwa wana wa Mungu. Katika somo la kwanza tunaona Petro anamshuhudia Kristo mfufuka bila woga, ni kwa sababu aliitwa na Kristo mwenyewe. Hivyo mtu ambaye ameitwa na Mungu na kutumwa na Mungu mwenyewe lazima atakuwa mchungaji mwema, kwani Roho ya Mungu itafanya kazi ndani yake kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Somo la kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 8. Ndiyo maana leo tunapaswa kuombea miito mitakatifu ya utawa na upadre, kwamba waitwe na Mungu mwenyewe na watekeleze majukumu ya kimungu ya kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani. Mtu ambaye hajaitwa na Mungu, mtu ambaye amejiita mwenyewe, hawezi kuwa mchungaji mwema. Atafanya yaliyo yake, atahubiri anayotaka yeye, atatanguliza malipo zaidi kuliko upendo. Hataweza kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani. Sifa ya pili ya mchungaji mwema, huutoa nafsi yake kwa ajili ya kondoo wake. Katika somo la Injili, Yesu anatuambia mchungaji mwema huutoa nafsi yake kwa ajili ya kondoo wake. Injili ya Yohane sura ya 10 aya 11b. Yesu ambaye ni mchungaji mwema alifanikiwa katika hilo. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Yesu mchungaji mwema alikuwa tayari kuteseka na kufa kifo cha aibu msalabani kwa ajili yetu. Alipewa hukumu isiyo ya haki kwa ajili ya kondoo wake. Alipigiliwa misumari kwa ajili ya kondoo wake. Alidharauliwa kwa ajili yetu. Alitemewa mate kwa ajili ya kondoo wake. Alipigiliwa mijeledi kwa ajili yetu. Ndugu wapendwa, na sisi katika kuwatumikia wengine tunapaswa kuwa tayari kuutoa uhai wetu kwa ajili ya wengine, kuwa tayari kuteseka, kudharauliwa, kutukanwa kwa ajili ya wengine.
Baba katika familia unapaswa kuwa tayari kuutoa uhai wako kwa ajili ya mke na watoto wako. Unapaswa kuwa tayari kuteseka kwa ajili ya familia yako. Kuwa tayari kuteseka, kutukanwa, kudharauliwa kwa ajili ya familia yako. Mama, vivyo hivyo unapaswa kuwa tayari kuutoa uhai wako kwa ajili ya familia yako, kutukanwa na kudharauliwa. Viongozi wa serikali na dini, walimu, madaktari, tunapaswa kuwa tayari kuutoa uhai wetu kwa ajili ya watu tunaowahudumia. Tunapaswa kuwa tayari kudharauliwa, kutukanwa, kuteseka kwa ajili ya watu tunaowahudumia. Tunapaswa kuwa tayari kuutoa uhai wetu kwa ajili ya wengine kama Kristo. Sifa tatu ya mchungaji mwema ni kwamba lazima awajue walio wake. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili tumesikia Yesu anasema yeye ni mchungaji mwema, anawajua walio wake na walio wake wanamjua. Injili ya Yohane sura ya 10 ya 14. Ndugu wapendwa, kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, na tangu tulipobatizwa tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Hivyo Yesu anatutambua kuwa sisi ni wake, tena kwa majina. Hivyo tunapaswa kuishi kama watoto wa Mungu, maana sisi ni wake. Tunapaswa kujitoa kwake, tunapaswa kuwa watu wa sala, tunapaswa kupokea masakramenti, tunapaswa kuliishi neno lake na amri zake. Tunaposhindwa kuishi vyema Ukristo wetu, Yesu mchungaji mwema anatushangaa kuona sisi tulio wake tunashindwa kumpenda. Hatuendi kanisani, hatusali, tunakosa upendo, huruma, utii, unyenyekevu, hatupokei masakramenti. Ili tuweze kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani katika familia, kanisa na jamii, ni lazima tuishi kama watoto wake. Ni lazima tufanane na Yesu. Sisi tulio wake tunapaswa kuwa na huruma na upendo kama yeye alivyo na huruma na upendo. Kwa kuwa sisi tu mali ya Mungu, tuishi kama watoto wa Mungu, tusiishi kama watoto wa Shetani. Kila kiongozi anapaswa kuwajua walio wake, madhaifu yao, mafanikio yao, shida zao, ili kuwasaidia kiurahisi. Yesu aliwajua wanafunzi wake, alijua watakaomsaliti na kumkana. Ndiyo maana alikuwa nao karibu zaidi. Baba katika familia unapaswa kumjua mke wako, mafanikio yake, madhaifu yake. Vivyo hivyo mama. Pia wazazi, muwajue watoto wenu kwa undani ili muweze kuwasaidia. Msipowajua vizuri ni ngumu kuwasaidia, na hapo mnapoteza sifa ya kuwa wachungaji wema. Sifa ya nne ya mchungaji mwema, Yesu mchungaji mwema hakudai malipo. Katika somo la Injili Yesu anasema mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Humwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Injili ya Yohane sura ya 10 ya 12 hadi ya 14. Hivyo mchungaji mwema katika utume anapaswa kutanguliza upendo zaidi kuliko mshahara. Mtu anayetanguliza mshahara katika utume, huyo sio mchungaji mwema, kwani haongozwi na upendo. Asipopata mshahara hawezi kufanya utume, hawezi kuwatetea kondoo wake. Yesu wakati anawatuma wanafunzi wake aliwaambia, mmepata bure, toeni bure. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 9. Nasi vipaji tulivyo navyo tumepewa bure, tutoe bure. Elimu tulionayo, vyeo tulivyo navyo, nafasi za uongozi tulizonazo, nafasi za kazi tulizonazo, tumezipata kwa neema za Mungu ili tuwatumikie watu wake kwa upendo. Yesu alikuwa na vipaji vingi: kutakasa, kuponya, kufufua, kufanya miujiza ya chakula na kadhalika. Katika utume wote aliofanya hakuwahi dai malipo, alitanguliza zaidi upendo. Ndiyo maana anasema yeye ni mchungaji mwema. Sifa tano ya mchungaji mwema, Yesu mchungaji mwema kabaki nasi kwa njia ya jina lake. Katika somo la kwanza, Petro anashuhudia na kuthibitisha kuwa alimponya kipofu kwa jina la Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 9 hadi ya 10. Ndiyo maana hata leo jina la Yesu mchungaji mwema linabariki na kuponya. Sala zetu zote tunamalizia kwa jina tukufu la Yesu tukisema tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mchungaji mwema hata anapoondoka bado anawafikiria kondoo wake, hawasahau kondoo wake. Na kondoo wema hawawezi kumsahau mchungaji wao aliyewatendea mema. Yesu kwa kuwa alitupenda upeo, aliamua kubaki nasi kwa njia ya jina lake. Nguvu za Kristo mchungaji mwema zipo katika jina lake. Hivyo sisi wa Kristo tulio wake tunapaswa kulipenda, kulithamini na kuliendelea kulitumia jina lake. Sifa ya sita ya mchungaji mwema, Yesu ni mchungaji mwema, ametufanya tuitwe wana wa Mungu. Katika somo la pili, waraka wa Mtume Yohane kwa watu wote, Yohane anatuambia Ni pendo la namna gani alilotupatia Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Waraka wa mtume wa kwanza Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 3 aya ya 1 a. Ndugu wapendwa, ni kweli sisi tu wana wa Mungu. Tumefanyika wana wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristu mchungaji mwema, kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Kwa dhambi tulizotenda tulipoteza hadhi kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Lakini Kristu kwa mateso, kifo na ufufuko wake ameturudishia hadhi ya kuitwa watoto wa Mungu. Hivyo nasi tunapaswa kuwa wachungaji wema kwa kuwarudishia hadhi watu ambao wanaonekana hawana hadhi katika familia, kanisa na jamii. Watu waliosahaulika na kudharaulika katika jamii tuwarudishie hadhi. Wasio na elimu kwa njia ya mafundisho tuwarudishie hadhi. Wapagani kwa kuwafundisha na kuwashauri wabatizwe tunapaswa kuwarudishia hadhi. Tukifanya hivyo tutakuwa tunashiriki kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani. Sifa ya saba ya mchungaji mwema. Yesu mchungaji mwema alimsaidia kila mtu na kwa wakati. Yesu mchungaji mwema alimsaidia kila mtu aliyehitaji msaada wake. Yesu hakuwa na ubaguzi wowote wa sura, rangi, kabila wala taifa. Mtu ambaye siye mchungaji mwema lazima atakuwa na ubaguzi katika kuwasaidia watu kutokana na sura, rangi, udini au kabila. Yesu alimsaidia kila mtu pasipo ubaguzi. Yesu mchungaji mwema alimsaidia kila mtu na kwa wakati. Wote waliohitaji msaada na kumwendea, hakuwapiga kalenda kuwaambia njoo kesho au kesho kutwa nitakusaidia. Sisi mara nyingi huenda tumewapiga kalenda wahitaji kwa kuwaambia njoo kesho, njoo kesho kutwa au mwezi ujao. Jambo linalowezekana leo na ambalo lipo ndani ya uwezo wako ulifanye, lisingoje kesho. Kama una uwezo wa kumsaidia mhitaji leo, umsaidie, usimpige kalenda. Kuwapiga kalenda wahitaji ni kuwaongezea mateso na maumivu. Tunaposhindwa kuwasaidia kwa wakati, huko ni kushindwa kushiriki kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani. Hivyo ndugu zangu, tunapaswa kuiga kutoka kwa Yesu mchungaji mwema, tumsaidie kila mtu pasipo kubagua na kwa wakati. Sifa nane ya mchungaji mwema. Yesu mchungaji mwema hakutulia sehemu moja. Yesu mchungaji mwema hakusubiri wenye shida wamfuate, bali alizunguka katika miji na vijiji kwenda kuwatafuta wahitaji na kuwasaidia. Nasi wakati fulani tusisubiri watu wenye shida watufuate. Tunaishi nao katika jumuiya zetu, katika familia zetu, katika jamii zetu. Tuwafuate huko huko na tuwasaidie. Wakati mwingine tusiwasubiri watujie maofisini, bali tuwafuate. Mchungaji yeyote wa mifugo hapaswi kutulia sehemu moja, lazima azunguke huko na kule. Akitulia sehemu moja, mifugo hutawanyika. Yesu hakung'ang'ania kubaki sehemu moja, nasi tusing'ang'anie kubaki sehemu moja. Mtu ambaye siye mchungaji mwema, kwanza atasubiri wenye shida wamfuate, na atang'ang'ania kubaki sehemu moja kwa sababu ya maslahi binafsi. Sifa ya tisa ya mchungaji mwema. Yesu mchungaji mwema anajitoa kwa hiari. Katika somo la Injili Yesu anasema, ndipo Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Injili ya Yohane sura ya 10 aya 17 hadi ya 18a. Kwa maneno hayo Yesu mchungaji mwema alimaanisha kwamba yeye anajitoa mwenyewe kwa hiari pasipo kulazimishwa na mtu. Hivyo mchungaji mwema lazima ajitoe mwenyewe kwa hiari katika kuwahudumia watu aliokabidhiwa. Mtu anayelazimishwa kuwahudumia watu aliokabidhiwa, huyo sio mchungaji mwema. Mchungaji mwema lazima atajitoa kwa hiari pasipo kulazimishwa na mtu mwingine. Atateseka kwa hiari katika kuwahudumia watu aliokabidhiwa. Atakuwa tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Ili kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani, ni lazima kujitoa kwa hiari. Sifa ya 10 ya mchungaji mwema, daima atamtukuza Mungu. Yesu katika utume wake hakujitukuza mwenyewe, daima alimtukuza Mungu. Hata alipowafundisha wanafunzi wake sala ya Baba Yetu, hakusema jina langu litukuzwe, bali alisema Baba, jina lako litukuzwe. Pia katika somo la kwanza tumemsikia Petro baada ya kumponya yule kiwete hakujitukuza kuwa ni yeye amemponya, bali alitukuza jina la Kristu kwa kuwaambia watu ukweli kuwa sio yeye aliyemponya, bali ni Kristu mwenyewe ambaye Wayahudi walimtesa na kumuua. Nasi katika utume wetu tunapaswa kuhakikisha jina la Mungu linatukuzwa na sio majina yetu. Yesu alifanya mambo mengi mazuri, lakini hakujitukuza, alimtukuza Mungu Baba yake. Mara nyingi sisi watumishi wa Mungu huenda tumejitukuza kwa kupitia utume tunaofanya.
Mtu ambaye siye mchungaji mwema, badala ya kumtukuza Mungu atajitukuza mwenyewe. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni changamoto zinazoambatana na kuwa mchungaji mwema. Kwanza kabisa, kukataliwa. Yesu mchungaji mwema alikataliwa kwa sababu ya kusema ukweli daima na kukemea maovu. Petro na wenzake walikataliwa kwa sababu ya kusema ukweli pasipo kuogopa mtu. Hivyo mchungaji mwema, kuna uwezekano wa kukataliwa na jamii, hasa wale ambao hawataki kuusikia ukweli, hasa wale ambao unakemea maovu yao. Changamoto ya pili, kukamatwa na kuteswa. Yesu mchungaji mwema alikamatwa na Wayahudi kwa sababu alikuwa mchungaji mwema, kufundisha, kuponya watu, kukemea maovu. Vivyo hivyo Petro na wenzake walikamatwa, kuteswa na kufungwa gerezani kwa sababu ya kazi njema walizozifanya za kumshuhudia Kristo mfufuka na kumponya kiwete. Changamoto ya tatu ya kuwa mchungaji mwema, ulimwengu hautakutambua. Katika somo la pili Yohana anasema, tukiishi kama watoto wa Mungu, tukiwa wachungaji wema, ulimwengu hautatutambua. Kwani yeye aliyetufanya tuwe watoto wa Mungu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake, ulimwengu haukumtambua. Petro na wenzake baada ya ufufuko wa Yesu waliishi kama watoto wa Mungu, walikuwa wachungaji wema, walizunguka katika miji na vijiji kwa ajili ya kumshuhudia Kristo, kufundisha, kutakasa, kubatiza na kuponya. Lakini ulimwengu haukuwatambua, walikamatwa, wakateswa na kuuawa. Hivyo nasi tunapokuwa wachungaji wema, ulimwengu hautatutambua. Tunapoishi vizuri Ukristo wetu, ulimwengu hautatutambua, lakini Mungu anatutambua. Hivyo kuna wakati utasemwa, utasengenywa, utaonewa, utadhihakiwa kwa sababu wewe si wa ulimwengu huu. Changamoto ya nne ya kuwa mchungaji mwema ni kuuawa. Yesu mchungaji mwema aliuawa kwa sababu alikuwa mchungaji mwema. Daima mchungaji mwema atapingana na maovu, atapingana na waovu. Wanafunzi wa Yesu wote waliuawa isipokuwa Yohane alikufa kifo cha kawaida. Wote waliuawa kwa sababu walikuwa wachungaji wema, walionekana kupingana na waovu katika jamii. Hivyo tunapaswa kutambua kuwa kuna changamoto za kuwa mchungaji mwema. Kuna changamoto za kushiriki katika kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani. Tujiandae kisaikolojia, changamoto zijapo tuzipokee. Hivyo tunapoiombea miito mitakatifu, tutambue kuwa sisi sote tumeitwa kupanda mbegu za matumaini na kujenga amani katika familia zetu, jumuiya zetu, jamii zetu na ulimwengu kwa ujumla. Tuwaombee viongozi wa dini na serikali wawe wachungaji wema. Tuziombee familia zetu, hasa baba na mama.